In this one.
Katika nyakati za mwisho tulizopo sasa, kitakacholiokoa kanisa ni ufahamu.
On the end season, where we are now, what is going to save a church? It's a mind.
I tell you my friend, maandiko yanasema watainuka walimu wa uongo.
Nakwambia rafiki yangu, you have,
Tumia maarifa ulionayo
use the knowledge you have
kinyume na maarifa unayoyasikiliza.
against
Moja kati ya alama nyakati za mwisho patatokea walimu wa uongo, manabii wa uongo, watumishi wa uongo.
one of the signs of the end season will come the false teacher, the false prophets, the first false minister.
Hutawasema ni wa uongo kwa sababu wanaombea watu wanaanguka. Huo ni upumbavu.
You won't say that they lie because they pray to people and the people falling down.
Mimi naombea, hata nikitaka muanguke wote hapa nawaangusha sasa hivi.
Even if I want all of you to fall down right now, you can fall down. Stop this foolishness.
Rudi kwenye neno la Mungu.
Go back to the word of God.
Angalia maarifa yaliyofichwa kwenye neno la Mungu.
Compare the knowledge that's been hidden and compare what you see.
Linganisha kile unachokiona kinaenda sawa.
Is it going according?
Kama hakiendi sawa, hata kama watu wanashabikia, hata kama watu wanaona ni cha maana, wewe utasema hapana.
If it doesn't go according, even people they are celebrating, if people they think things important, you say no way. Uh-uh.
Usemi haya kwa sababu ya ndoto.
You don't say uh-uh because of the dream.
Nyakati za mwisho, aina ya ufahamu ulionayo ndio itakayokufanya kuwa salama.
End of the season, the knowledge that you have, that's what will make you to be self.
Na maandiko yanasema katika nyakati za mwisho walimu hao wa uongo
In the word of God, the end of the world, the false teacher,
watawakengeusha hata walioamini. That is the problem now.